Olise, bao Kylian Mbappe, ya pili Dembele.
Bwana Masakara, hizi nini unasema hapa bwana? Hizi ni nini?
Si tushajipanga against Spain.
Ah?
Sisi kama France tumejipanga against Spain. Tushaweka mwenye anaenda kuweka bao, Dembele aweke bao yake. Kylian Mbappe aweke zake mbili, alafu assist itoke kwa watu watatu. Ya kwanza itakuwa ni Olise. Olise aweke assist ngapi?
Mbili.
Assist ngapi?
Kwa sure?
Assist ngapi?
Mbili.
Ya pili. Ya pili. Kone. Itakaa mbaya watu wangu. Itakaa mbaya watu wangu. Spain weke mwili vizuri. Sasa hii France haicheki na mtu. Hata kwanza ni jam. Mbona by then nimesmile. Hatucheki na mtu sasa hivi, sasa hivi tunataka kufika finali, lakini iko kwa finali. Penye tuingie finali, tubebe kikombe yetu sasa, hii trophy yetu ya World Cup. Tukue 3 finals in a row. Kuna mwenye amefanya hivyo kweli? France pia wana overdo. Kila siku jamaa, kila World Cup lazima tu ng'are. But ni timu yangu.
If Mikel Merino, Arsenal player can play for 10 minutes each. Yani Belgium amecheza 5, Portugal akacheza 5 minutes, akawa eliminate wote. What can he do? What can he do if he plays for 20 minutes against France? Are you thinking what I'm thinking? Bwana, ni kama Mikel Merino anapeleka Mbappe home. Ni kama Mikel Merino after kupeleka Ronaldo Kondo nyumbani, ameamua Mbappe is next. Itakuwa mbaya kesho. Kesho itakuwa mbaya. Na nasikia kuna mtu bado ana jezi. Ati bado una jezi ya World Cup na inadidimia. World Cup inaisha. Yaani World Cup inaenda bwana. Chukua jezi mapema hapa RSA, Roving Sports Arena. Kuna jezi ya England, kuna jezi ya Argentina na kuna hiyo France. Ya France pia iko. Lakini mimi bwana niko kwa Spain kesho kichwa. Mikel Merino, what can he do? Swali ni what can he do? Bwana, watu wa France waogope. Watu wa France wajue ni mbaya. Mikel Merino akivaa 6. Hiyo 6 ukiangalia kwa object ile mirror inakuja inakuwa 9. Inakuja inakuwa 9. Yaani omushambulizi itakuwa mbaya.
Guys, hebu mnisaidie haraka haraka. Nivae jezi gani? Naenda kuwatch game ya France na Spain. Na hizi zote ni timu zangu. Sasa nishavaa France na niko na Spain hapa. Sasa nashangaa nitavaa gani? Naweza vaa hii France alafu Merino aende afunge mabao huku Spain, nitashangilia na nini? Juu zote hizi ni timu zangu nazipenda. Sasa sijui nivae gani jameni. Nikivaa hii iende win. Nikivaa hii iende win. Sasa nitafanya aje? Hebu mnisaidie haraka haraka. Juu bado zinakaa smart zote. Bado zote ni smart ama nivae hata zote combined? Hebu nione venye zitakaa. Naweza vaa by the way, France ikae ndani, Spain ikae juu. Mwenye atawin nibaki na jezi yake because zote ni team noma. And then may the best team win. By the way zinakaa vizuri koja. Koja, wait a minute. Wait. Si ndio hivyo guys? Hakuna mwenye atajua by the way. Si ndio guys? Hakuna mwenye atajua. So mwenye atawin nabaki na jezi yake ama aje?
Wagwena ni nini?
Eh?
Ni nini?
Kwani uone vile mimi nataka cook? Au uone vile mimi nataka cook? Bwana Mikel Merino ana cook leo France vibaya sana. Mikel Merino ni kama amejam. Ni kama ameamua bwana France lazima ipikwe. Lazima France ipikwe. Na sisi kama fans wa Mikel Merino lazima tukule unono. Lazima tukule unono. Tumwambie mapema bwana. Mimi na najua bwana Spain inapiganga France. Spain wewe inakanyaga France kuua. Mimi leo wacha ni cook tu. Wacha ni cook vile Mikel Merino anaenda kucook. Asichezeshwe masaa mingi, asiwekee masaa mingi, akuje tu acheze ngovo. Akuja acheze ngovo. Tunajua Indomie haivangi na masangovo, saa kidogo imeshaiva. Bwana Mikel Merino bwana cook. Mikel Merino today it's your time bwana cook bwana France itolewe. Kwani Mbappe ni nani? Who is Mbappe? Mbappe manyoya. Mbappe manyoya. Bwana Mikel Merino cook bwana. Mikel Merino cook today bwana.
Ni mechi ambayo itakuwa yenye mvuto na mnato. Ni mechi babu kubwa, mechi kati ya kikosi kizima cha Ufaransa akicheza dhidi ya Spain. Ukiangalia attack ya Ufaransa ipo vizuri kweli kweli. Ukiangalia defense ya Spain ipo sawasawa kweli kweli. Ukiangalia midfield ya Ufaransa pia ipo sawasawa, lakini ukiangalia midfield ya Spain, kijana Rodri, Pedri Gonzalez, Fabian Ruiz, yote ipo sadakta. Na ni asata toboa kati ya kikosi cha Spain na Ufaransa. Predictions zako ziweke kwenye comment section.
Spain versus France. Now, this one is a very complicated game. This is a very tough game. In fact, it's a game that you cannot easily predict. It's a game that you just have to wait and see what's going to happen because these are two teams that are very dynamic. Teams that you cannot predict what they're going to do in the next minute. On one hand, we've got France that scores so many goals. They have got their striker who is just crazy in scoring goals. In fact, that attacking line. And then on the other hand, we've got Spain. Spain, they really know how to score those last second goals. Goals that are very crucial, goals that have helped them to proceed to the next round. If you check on the round of 16, they scored a late goal. Quarterfinal, late goal to be able to qualify now into the semi-final. So it's going to be complicated. The other angle is this. These are two teams that have conceded the least number of goals.
Spain has only managed to concede one goal on this entire competition. France has only managed to concede two goals on this entire competition. So it means that both teams have got very good defense. Defense that you cannot crack that easily. You have to work hard for you to be able to score against, all right? And if you try to even check on the midfield of France and the midfield of Spain, they're actually midfields with quality players, competition, players that can change the game, switch it all of a sudden. But look, on the attack is where the difference is. On France, they've got a very good attack as compared to what Spain has got. Because Spain, yes, they've got good attack, they have got good attackers, but they are not really clicking. They are not scoring as good number of goals as is expected of them. That attack of France, they are very dynamic. Look at Dembele, look at Mbappe, look at Doue, look at Olise. So the attack is basically going to be very tough. And in fact, this game, whoever is going to win this game is going to win it on the attacking side. Because these are the angles, both teams are actually balanced, the defense and the midfield and what have you. But the attack is where this game is going to be won at. And it's even more complicated for some of us who are Arsenal fans, which team we are going to be supporting. Are we going to go with Saliba, who is an Arsenal player, and of course support France? Or are we going to go with Spain because of Zubimendi, Merino, who has been scoring those late goals, and of course David Raya? So it's going to be complicated. But for me, I'm going to stick to my France. I chose France from day one, and I'll stick to France until the last day. Ladies and gentlemen, which team are you going to support? Are you going to go with France or are you going to go with Spain? Talk to me on the comment section there. And remember, this game you're going to be watching it live at the Al Fakir Lounge, Mirema Drive. So make sure you come in as early, as quick, so that we can be able to have all those beautiful football moments at the Al Fakir Lounge. It is what it is. That is football for you.
Semi-final 1, France versus Spain. Bana, mimi nashangaa watu wananiuliza ati na support team gani? Mali Yamal lako, mimi niko nyuma ya Yamal. Anyway, nataka mniambie, who do you think atakuwa man of the match? Ni Kylian Mbappe, ni Lamine Yamal, ni Mikel Merino, ama ni Ousmane Dembele, ama ni Olise? Niambie hapo comment section, nani unadhani atakuwa man of the match? Na mimi nataka kuambia hivi, leo kijana Merino akiingia ile masaa yake ile sita, lazima tuigeuze ikuwe tisa bana, lazima atuwekee bao ya ushindi bana. Na
As an Arsenal fan, I have never been confused as I am today. Should I support France or should I support Spain? Mind that since the World Cup started, I've been supporting both teams. I've been supporting Spain, I have been supporting France. And now today they're going to face each other. Should I stick to Mikel Merino, Martin Zubimendi or Raya, or should I stick to Saliba here? I don't know. I'm just confused. I don't know. Which team are you supporting, guys? Tell me in the comment section. Are you team France or are you team Spain? Because I don't know. I don't know where should I stick. I don't know. I don't know. But may the best team win. But what I know is that France have never won against Spain. Even the last time they faced each other, Spain won. I don't know today. Maybe things might change, but may the best team win.
Semifinali ya kombe la dunia mwaka huu 2026, kuna shabiki mmoja ameingia kwenye DM ya kwangu akaniambia, mnyama wa nyama, ifanye comparison kati ya Lamine Yamal na kijana Michael Olise. Eti without being biased, mnyama wa nyama, who is the best between Lamine Yamal na kijana mwenyewe Michael Olise? Mwambieni kwenye comment section bwana, nani bora kumzidi mwingine? Ni Lamine Ebana Nazrui Yamal au ni kijana mwenyewe Michael Olise?
Nobody's gonna know. Nobody's gonna know. They're gonna know. How would they know?
World Cup semi-final, France versus Spain.
Oh boy, I've been waiting for this.
This game has it all. The last two Ballon d'Or winners, Rodri and Dembele. Generational talents. Mbappe, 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 though.
Kili, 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 kili.
And love me. And this has become an intense rivalry.
So you said, speak now, speak now. What was the meaning behind that?
Por ejemplo, Francia, ¿mejor que nosotros?
No.
¿No?
No. No nos han ganado.
These are the two best teams in the world. France are looking to go to their third World Cup final in a row.
Damn.
But Spain have a chance to knock them out for the third time in a row.
I have to change that.
Spain have a commanding midfield And are counter-pressing monsters. But they have to stop France's counter-attacks because they are devastatingly fast. Faster. Super fast. Super mega fast. Their pinpoint passing and sharpness can expose Spain's high line and the space between the fullbacks and centre-halves. And when you have Michael Olise, he will get an assist and win the game. France will win.
Masagara.
Sasa unafaa unaniaddress aje?
Hey.
Kijana wa France.
France kutoka lini?
Ah, mimi sina kuanga wa France bro.
Ugalia mwenyewe unataka ujue kama yako.
Oh, tulia. France ni yangu na ni yetu na ni yako pia.
France is going to take on Spain.
Yes.
In the first semifinals of the FIFA World Cup 2026.
Yes.
Hii game itakuwaje?
Hii game itakuwa poa.
Yeah.
It is going to be a very good challenge because tumeona Spain pia hawako mbaya sana. They are on a good side pia. Wamekuwa wakijaribu jaribu, wana win dakika za mwisho mwisho wanapata bao, wana win. But I think sasa hii itakuwa mwisho yao. Juu sasa France shida yao ni France ni wenye hawataki kujua.
Mwendo.
Mwendo wataumaliza wa semi final. But itakuwa game tamu sana ya Spain juu watakuwa wamefika.
The last two meetings has been in favor of Spain.
Yes.
Do you think that they can make it three in a row?
Hiyo ndio shida sasa.
Yeah.
The only team that can make it three in a row in the final ni France. Lakini kupigwa bro, walipiga nani? Sasa hii ni mbaya hii squad hii inataka tu bao.
The last time hapo Kalulu ndiye alikuwa hapo.
Bana. Sasa hii ni mbaya, ile squad ni mbaya madadi, midfield ni hatari. Bro.
Talking about squad.
Yes.
Player comparison.
Yeah.
Ukiangalia vizuri.
Yes.
Unai Simon ukiweka na Mike na nani mkali?
Bana, Unai Simon ako top bro. Unai Simon ako top hata kama ni wa France, hata kama ni wa Spain, ako top. But kwa sahii tena kitu naona Maignan pia amejaribu. Though amekuwa na kaslopi kidogo games tu zingine tu mbili tatu hapo ile time ya Senegal. Unakumbuka ile Senegal?
Yeah.
Ndio yako ni bamba vizuri lakini amekuwa amecome through strong tena kwa hii World Cup. But Unai ako top.
Attacking ya Spain, attacking ya France.
Yes.
Ni gani kali?
Ah, ya France. Ya France ni mbaya bro. Hata watu wa bench wakiletwa wanakumaliza bro.
Umesema Spain ni Yamal peke yake hapo mbele.
Ni Yamal na huyo Oyarzabal na huyo Merino.
Oyarzabal hata hajakuwa mnoma.
Sina amejaribu jaribu at least akona tubao zake mbili. Akona kitu anaweza jivunia. Kama mtu kama Yamal akona moja yenye anaweza shikilia bro. Hii shaka mbaya.
Midfield ya Manu Kone, Rabiot na Michael Olise. Ukikompare na midfield ya Rodri, ukikompare pale na Pedri, alafu wako na pale kijana wao Dani Olmo, kijana wa Barcelona. Ni midfield gani kali?
Midfield ya Spain wako sawa. But shida ni venye wana hold sana. Unacheki? Hiyo ni ya kuhold, hawana ile attacking threat. Ile yenye ukipata mpira inafaa ikuwe mbele. They hold, alafu wana hold for long ndio uchoke ndio wapate ka kitu wako kupige. But midfield ya France wamechangamka bro. Yani everything ni attacking bro.
Ni job.
Attack ni job tu. Rabiot akipata nataka tu kuweka kichwa. Sijui ya kona akipata nataka connect na Olise, Olise apatie mbele huko. Yani kila ni kuserve na wana serve kama chai sasa hivi venye watu wana serve sasa
Score prediction for this game. Kwa ngapi?
Mimi naona tukipiga Spain 3-1.
3-1.
3-1 wanaweza pata kama moja. Moja dakika mbaya. Ya labda huyo nani? Huyo Merino.
So umesema tukue sure the Masagara curse Imeisha.
Bro, iliisha. Bro, si hata jana tulikuwa huko na tukawin sisi kama football creators bro.
Sasa imeisha officially.
Ni win win, sasa ni W tu.
Ni mbaya.
Ai, ni mbaya watu wangu.
Goal scorers.
Naona Kylian Mbappe atafunga mbili.
Kylian Mbappe.
Alafu na feel ni kama Olise ataweka bao.
Sema hii ni game ya Olise.
Na feel ni kama Olise ataweka bao. So, but hapo kwa Olise tuangalie sana. Olise will score. Olise and Kylian Mbappe. I think Kylian Mbappe might score two. Olise will score one.
Side ya Spain.
Side ya Spain na I think labda Oyarzabal afunge moja.
Oyarzabal.
Ama kikamba walete Merino afunge awapatie ya goal goal pia watu wa kuwekelea.
Tupatane full Tupatane full time.
Wakule kitu.
Guys, mimi nimeamua sitajisumbua tena ati sijui nivae jezi ya Spain ama ya France. Eh? Mimi nimevaa zote combine. So unaona ndani niko na France, huku nje niko na Spain. Hata hamwezi jua by the way. Hamwezi jua. So mwenye ana win ni yeye na nabaki na jezi yake. Sitajisumbua. Kama ni Spain nabaki na Spain. Kama ni France nabaki nayo. Sijiconfuse tena mimi. Mambo ya kujisumbua nimeacha kabisa. Whoever wins I'm okay. Mwenye atapigwa mimi niko sawa. Mwenye atawin niko sawa. Mwenye ataenda nyumbani niko sawa. Bora kuna mtu wa Arsenal anabaki hapo ndani. Bora kuna mtu anabaki wa Arsenal hapo ndani. So guys, kama una jezi yako ya World Cup, ingia kwa zile Sports Style Hub. World Cup ndio hiyo inaisha. World Cup ndio inaisha na hujachukua jezi yako. Kama wewe ni wa France, kama wewe ni wa Spain, kama wewe ni wa Argentina, chukua jezi yako. World Cup inaisha Sunday na hauna jezi. Unangoja nini? Unangoja nini?
My good love make you turn on.